Wakazi kadhaa wanaoishi karibu na mito ya Malaba na Malakisi katika kaunti ndogo ya Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wanakadiria hasara baada ya nyumba na mimea zao kusombwa na mvua ya masika iliyonyesha eneo hilo. Viongozi kutoka sehemu hiyo wametoa wito wa usaidizi wa dharura kutoka kwa serikali ya kitaifa na wahisani, huku wakihimiza wakazi kuhamia maeneo salama. Maeneo haya ya kaunti ndogo ya Teso Kaskazini yamekumbwa na madhara makubwa ya mvua ya masika. Hali hiyo imewaacha wakazi kadhaa wanaoishi karibu na mito ya Malaba na Malakisi bila makao, huku mamia ya ekari za mashamba ya kilimo yakiachwa na mimea iliyokuwa imefurika maji. Zaidi ya wakazi 150 wanaoishi katika maeneo ya Amoni, Akiriamasit na Asiriam, ambao ni baadhi ya wale walioathirika zaidi, wametoa wito kwa serikali na wahisani kuwapa msaada wa kibinadamu.
Hii maji imebeba mimea kama mboga, imebeba mahindi, mtama. Sasa umeona sasa hii hata juzi alibeba watu wawili hapa.
Maji, unaona hii maji watoto wanakuja tu kuogelea. Sasa mtoto akikuja amegonjeka malaria, kipindupindu.
Mwakilishi wadi wa sehemu hiyo Ronald Ochalu amehimiza wakazi hao kuhamia maeneo salama, huku akitoa wito wa kutafutwa kwa suluhu ya kudumu kudhibiti masika yanayoshuhudiwa mara kwa mara katika eneo hilo.
Watafute sehemu kame kavu ambayo wanaweza kutumia ili uepuke majanga mengine yanayotokana na familia ambazo zinaenda kuathirika zinafika kama familia 75 zile ambazo zinaishi kule chini ya Kiriamasit, na pia tuna familia zaidi ya 50 kule maeneo ya Kajei, Eksegere.
Solution tuweka dikes vile nilikuwa nimesema mbeleni, mpaka na leo no dikes have been put to control these floods.
Kasi cha Namasha, Darubini Wikendi.